Itakuwa ni wikendi ndefu kwa Rashid Echesa akiwa mgeni wa serikali katika kituo cha polisi cha Muthaiga hadi Jumatatu, ambapo mahakama inatarajiwa kuamua iwapo ataachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kama ambavyo tayari mahakama ya JKIA imeamuru au atasalia rumande zaidi.
Your Honor, suspicion can never be the basis to charge suspects in court.
Hatima ya Echesa inasalia mikononi mwa maafisa wanaofanya uchunguzi ambao wameamuriwa kufanya msako nyumbani kwake Echesa.
I find that release of the respondents before search in their premises may interfere with the conduct of investigations. However, as soon as the searches are conducted, the investigating officer should release them on police bail.
Your Honor, all the applicant needs to do.
Upande wa mashtaka ulitaka Echesa kuzuiliwa kwa siku 21 ili kuwapa muda zaidi wapelelezi kusafiri hadi Marekani kukusanya ushahidi wa kutosha, ombi lililopingwa na waziri huyo wa zamani akisema masaibu yake yamechochewa kisiasa.
Hii siasa hii itakwisha tu. And you see, you cannot force me to support BBI, my friend. Yeah? Kenya is a democratic country. Huh? You know.
Echesa alifikishwa mahakamani baada ya kukamatwa hapo jana na maafisa wa upelelezi wa jinai kufuatia tuhuma za utapeli wa wafanyabiashara wa kimataifa. Echesa anadaiwa kuwatapeli wawekezaji hao kwa kutumia ofisi ya naibu rais na kandarasi gushi ya usambazaji wa vifaa vya kijeshi vya kima ya shilingi bilioni 39. Echesa aliteuliwa kuwa waziri wa michezo mnamo mwaka wa 2018 kuchukua mahali pa Hassan Wario na kuachishwa kazi mapema mwaka jana.
No one. Nothing has been found in my vehicle.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.